Ndugu zangu, mambo mengine tuliyoelekezwa ni kuanzisha ranchi na shamba la malisho na uhamilishaji ndani ya wilaya hii, lakini pia ujenzi wa mnada na machinjio ya kisasa kule Kasungu. Tutakwenda kuweka mnada mpya wa kisasa na machinjio ya kisasa. Jambo jingine ni ujenzi wa majosho ya mifugo kule Makingi na Miti Mitano, na kwenyewe kuna ujenzi wa majosho ya mifugo. Ndugu zangu, jambo jingine tuliloelekezwa ni kukamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kaliua. Kuna majengo hayajatimia, tunakuja kuyatimiza yote, ikiwemo majengo ya afya ya mama na mtoto, tunakuja kukamilisha kwenye hospitali ya Kaliua. Ndugu zangu, kwa ufupi, pamoja na mengine mengi yameorodheshwa, mkipata kitabu hiki mtaangalia, lakini hayo ndiyo makubwa ambayo ilani hii imetaka tufanye kwa Kaliua. Nami niwahakikishie miaka 5 ijayo hayo sio mambo makubwa sana kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, tutakwenda kuyafanya kwa ukamilifu wake. Lakini kuna maombi ambayo niliyapata kwa wabunge wenu. Ni maombi ya ruzuku za pembejeo na mbolea ziendelee. Nataka kuhakikishia kwamba ruzuku za pembejeo na mbolea kwa mazao yote pamoja na tumbaku ambao ndio zao kubwa ndani ya wilaya hii ya Kaliua zitaendelea. Lakini nimeambiwa pia barabara kadhaa zimeombwa hapa, barabara ya Kahama Tabora kwa lami, lakini Kahama Ulyankulu kwa lami zimeombwa. Tutaangalia uwezekano ndugu zangu. Lakini vile vile kuna maombi ya halmashauri ya vijijini na mji mdogo wa Kaliua, pia ni maombi tutayachukua, tutaangalia linalowezekana na tutarudisha maji.